Vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa nakumbuka tulikuletea moja kati ya taarifa kuhusiana na Mbowe kukamatwa na jeshi la polisi pale Magomeni, na tukawa tumekueleza kuhusiana na nini ambacho kimepelekea Mbowe kuweza kukamatwa baada ya kuwa anazungumza na waandishi wa habari, na baadaye akaonyesha ni kwa namna gani dhamira ambayo imepelekea kuona Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kuna video ambazo zinasambaa kwa mitandaoni zikimuonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi Magomeni Mapipa, jiji la Dar es Salaam leo Septemba 23, 2024 baada ya kuonekana akiongea na waandishi wa habari, ambapo sekunde chache baadaye mtoto wake wa kike aitwaye Nicole Mbowe aliyekuwa ameongozana naye pia amechukuliwa pia na jeshi la polisi wakati akitaka kuondoka na boda boda. Sasa hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo baada ya kuonekana kwamba kumekuwa kuna haja kubwa ya kila mmoja kuonyesha kwamba haya maandamano kama hayakuhusu inabidi uendelee na mambo yako. Sasa hii inaonyesha ni kwa namna gani ambapo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likiendelea kufanya kazi, lakini pia likiendelea kusisitiza kwamba hairuhusiwi mtu yoyote kuweza kufanya maandamano ambayo yamepigwa marufuku. Ikumbuke kwamba jeshi la polisi liliweza kupiga marufuku maandamano haya yasiweze kufanyika, na ikawa imeonyesha kwamba yeyote yule ambaye atafanya maandamano ama atashiriki maandamano haya basi cha mtema kuni ataweza kukipata. Lakini pia wakasema kwamba endapo mtu atakiuka yale makubaliano ambayo jeshi la polisi limeweza kuyatoa, basi ataweza kushughulikiwa ipasavyo. Na ikumbukwe kwamba wao Chadema waliendelea na msimamo wao wa kusema kwamba maandamano ni lazima yafanyike kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuishinikiza serikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha yale ambayo wameyapanga kuweza kuyafanya basi yanaweza kufanyika. Sasa hii leo ndio ilikuwa siku yenyewe ya kuweza kufanya maandamano yale ambayo yalipangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa haraka haraka kuhusiana na kile ambacho wamekicomment mara baada ya kuonekana kwamba na mtoto wa Mbowe pia naye ameweza kukamatwa. Sasa wabongo hawashindwi kitu toka walitafuta mwanzo tu, kama wangewaacha kina Mbowe na Lissu wakafika sehemu ya maandamano, watu naamini wangetoka. Mwingine anasema leo tunalindwa sana, nimeenda kununua mihogo, polisi wananifuata nyuma hadi raha. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Mbowe hata kama amekamatwa hatuna cha kumdai kwenye nchi, amekuwa mtetezi wa wananchi waziwazi, na siku moja tutapata ukombozi. Hii nchi tunaishi kama wakimbizi kabisa, hakuna uhuru wa kutoa maoni. Video inaonyesha jinsi polisi wanagasia na waandishi wa habari. Mbowe, Mungu atakupigania siku zote za maisha yako, huna deni kabisa. Mwingine anasema unavyoona anapandishwa kwenye gari kwa heshima kubwa kabisa, hasa kaandamane wewe kama hatutakuta kwenye mitaro, huna jicho. Mwingine anasema kwamba nataka kujua kesi ya kina Nyundo imefikia wapi. Wai mnahangaika na watu wasio na silaha, lakini kupambana na vibaka na watu wasiojulikana. Mwingine anasema Mbowe jamani hana silaha yoyote, ila sasa wazee wa kazi wanavyohangaika. Mwingine anasema kwa nini hii nguvu mnayoitumia kuweka kambi kila eneo kukamata viongozi wa upinzani, kwa nini msitumie kutafuta wanaopotea na kutekwa na wasiojulikana? Mwingine anasema wakati najua nilikuwa naichukia Chadema kwa sababu ya sumu zilizolishwa huko kwa vizazi kuwa viongozi wake ni wahuni, ila Mbowe yupo kwenye maombi yangu kwa hili. Mwingine anasema Mbowe ni mwanaume kweli kweli. Mwingine anasema kwamba leo tunalindwa mpaka raha, nimeenda kununua vitumbua, nimefuata nyuma kama wanne hivi ambao walikuwa wananilinda. Mwingine anasema sinema zetu hakika ni za kwetu. Mwingine anasema Mila, naomba unikutanishe na mtu yeyote anayejua mabomu ya kujitoa muhanga yanapatikana ili nivae nikajitoe muhanga mbele ya polisi tufe wote. Mwingine anasema leo nimejua kumbe hii nchi kuna polisi wengi Hivi. Mwingine sema kwani wanakamatwa sana, kuandamana ni haki? Mwingine sema mtu mpambanaji jasiri aliyebaki kwenye hii nchi ni Mbowe pekee, hao wengine kazi kusifia. Mwingine sema kwamba nauza miswaki wa wale ambao wanaandamana. Mwingine sema huyu jamaa anaogopesha sana, Mbowe ni mwamba kweli kweli. Mwingine sema Tanzania hatuna rais kiazi kabisa, huyu ambaye ni mwandamanaji Mbowe ni wa ajabu kuwahi kutokea. Mwingine sema nawatakia Jumatatu njema Watanzania wenzangu na Mungu awabariki. Mwingine sema Mbowe tajiri anapambania wanyonge wasio na haki wakina sisi. Mwingine sema tunafanya maandamano sehemu ambayo hampo. Mwingine sema kwa hiyo nchini kwetu maandamano ya amani hayaruhusiwi. Mwingine sema CCM wanajenga chuki mioni mwa watu, watakuja lipa hata 100 mbele za vizazi vyao. Vinadumu ni kiumbe tofauti kabisa na viumbe vingine. Kama wanadhani damu ya mtu ni kama ya punda, kuna siku watalia kilio kitakatifu, sio leo wala kesho, ipo siku. Mtu mwingine anasema kwamba kama wewe ni Chadema tunahakikisha maandamano ya midomo yanaendelea. Mwingine anasema hawa ajenda yao haikuwa kuandamana, I think kuna kitu wanakichezea kwa akili zao. Mwingine anasema na wasalimu kwa jina la Muungano. Mwingine anasema kwamba mbona sisi tulikamatwa tunawekwa kwenye ile gari nyingine Land Cruiser yenye viti nyuma ya tela, na mimi nataka nikikamatwa nipande kama alivyopanda Mbowe. Mwingine anasema mbona Makonda amedai yupo Arusha? Mwingine anasema yule mwamba aliyetumiwa alituambia yupo Arusha alikuwa na maana gani? Mwingine anasema njooni tujifunze Uislamu huku. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kuona anatoa maoni kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinaendelea. Mwingine anasema Jumatatu ya heka heka, mimi nipo Chunya huku naendelea kuwakumbusha sasa hivi hakuna tena kupata maambukizi mapya ya VVU na UTI ikitokea umefanya haya. Mwingine anasema tunavyoombea msiwapoteze, tunaweza mambo yote kaka yanatujibu. Mwingine anasema kwamba wengine wakina sisi tunafunga midomo hii bongo bwana. Mwingine anasema mpaka gereza pashakuwa kama nyumbani kwake hivi. Mwingine anasema nchi bwana, hasa kufanya hivyo ndo inaonekana upande mwingine haupo sawa. Mwingine anasema viongozi wa Chadema ni waoga sana. Sasa wenye wanaogopa vizuri askari wapate ubungo kavaa kama yupo vitani, bonge la bunduki. Nikasema ndani ya moyoni mwangu kwamba haya ndiyo maandamano sahihi. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani basi anaendelea kupigilia msumari wa moto kuhusiana na haya maandamano ambayo yameendelea kuonyesha kwamba kila mtu hapaswi kuweza kufanya haya maandamano ambayo jeshi la polisi limeweza kupiga marufuku. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambapo tumeona baadhi ya viongozi wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini pia wakionyesha kwamba jeshi la polisi hawakuweza kulisikiliza kwa umakini. Mimi naitwa Ezekiel Mtegere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.